Karibu kwenye sehemu ya 4 ya simulizi yetu inakwenda kwa jina la Mgeni. Kama tunakumbuka vizuri, kwenye sehemu ya 3 tuliishia pale mgeni ambaye ni Lucas ana viporo. Yaani sijui anaanzia wapi anamalizia wapi. Kwa maana Selina wameidiana kesho kwenye kuchunga, lakini mama Zubeda naye ni kama vile anamendea mendea, huku rafiki yake na Zubeda naye ameshatamani na amekusudia kabisa kwamba lazima apate mambo. Zubeda na yeye kiwasiwasi kimemuingia mara baada ya kumwona rafiki yake Zahara kuja nyumbani tena kwa kushtukiza bila kuwa na sababu ya msingi, yote kwa ajili ya kuja kumwona mgeni. Nini kitaendelea? Ungana na mimi Karen Steve kwenye simulizi hii. Kumbuka tu napatikana kwa simu namba 0621 31 60 26. Twende pamoja. Ilikuwa ni vita baridi baina ya Zubeda na Zahara. Kilichomponza Zubeda ni kumpombea shoga yake kuhusu kila kitu alichofanyiwa na mgeni. Zahara alishaona sura ya mgeni na amempenda, naye anazitaka bao tatu za mgeni kwa udi na uvumba. Kuna wazo liliwaza namna ya kumpata mgeni na kumweka kwenye himaya yake, akaishia kutabasamu tu. Huyu kaka lazima nimuonje, hawezi kumlaza mtu kwa bao tatu tu. Kama anatumia alkasusu nitajua, alijisemea Zahara. Ujio wa ghafla wa Zahara ulimwacha na maswali mengi sana Zubeda, na hasa kitendo cha kumwona tu mgeni na kuondoka. Alijaribu kuwaza na kuwazua, mwisho akaamua kupotezea. Aliamini tu shoga yake hana mpango mbaya kwa sababu alishamzoea na alimweleza mgeni ni bwanake. Mawazo yake yalikuwa kwa Lucas ambaye alikuwa kwenye kijumba chake amepumzika, hana hili wala lile. Kamtengee mgeni ale, si mnajua ametoka machungani, alisema mama Zubeda. Sawa mama, alijibu haraka Zubeda, akainuka kwenda kutenga mpaka mama yake akabaki anamshangaa, maana kati ya mabinti zake wote Zubeda ndo mgumu kufanya kazi kuliko wote. Kwa hiyo mama, mimi sitengewi au sijatoka machungani? Aliuliza kiutani Selina. Upajui jikoni? Mama jamani, unihurumii katoto kako kamwisho. Aya, subiri nimalize nije nikubebe nikupeleke jikoni mwanangu. Sawa binti yangu eh? Ulivyoongea kama kweli vile. Lucas alikuwa kwenye kile kijumba, hana habari. Usingizi ulishamchukua zamani. Uchovu ulimshika sababu hakuwa mzoefu na mambo ya kuchunga ng'ombe. Akiwa kalala alihisi mtu anamtikisa. Alipoamka alikutana na Zubeda ambaye alikuwa anamwangalia kwa macho malegevu. Mume wangu, amka ule. Neno mume wangu lilimshangaza Luka. Hakuamini Zubeda anaweza kuwa serious kiasi hicho cha kufikia kumuita mume wangu. Luka alikuwa ana njaa sio kifani, ndio maana hakupata hata hamu ya kuhoji kauli za Zubeda. Aliamka akakuta tayari ameshatengewa ugali na samaki na mboga za majani. Zubeda akamnawisha huku akimwangalia usoni. Ni wazi bao tatu zilimchanganya sana. Baada ya kumnawisha kuondoka, alibaki pale akiwa anamwangalia Luka anavyokula. Kitendo kile hakukipenda, ilibidi aulize kulikoni. Vipi, mbona niangalia sana? Nakumbuka bao zako jamani. Sasa nenda nje, utashtukiwa na mamako. Utakuja nikimaliza kula, uje utoe vyombo. Zubeda aliamka kishingo upande akaanza kupiga hatua. Alipofika mlangoni alisimama akamuuliza, vipi mgeni, na leo nije? Luka alimwangalia Zubeda. Kiukweli mawazo yake yalikuwa kwa Selina. Aliamini kesho ni lazima amchinje mchungani. Wewe tu. Kauli ile ilimfanya Zubeda atabasamu na kuishia zake. Alitamani usiku uingie ili akafaidi tena mahaba ya mgeni. Japokuwa penzi lake lilimfanya apate homa ya ghafla, ila hakujali. Baada ya kumaliza kula, Zubeda alirudi kutoa vyombo, ila badala yake alimrukia mgeni na kuanza kumpiga mabusu mazito. Luka alihisi hali ya hatari sababu alijua anakoelekea ataomba bakora, na muda ule ndugu zake wapo nje. Alimsukuma pembeni akawa mkali kama mbogo. We vipi, unataka nini? Unanitakia mema kweli wewe? Nitakuwa sikupi sasa, naona unataka nifukuzwe. Zubeda alitoa vyombo kinyonge akaondoka zake huku akisikitika, na alisisitiza tu usiku lazima aje kupokea bao tatu za mgeni. Usiku uliingia. Baada ya chakula walitawanyika kwenda kulala kama kawaida. Zubeda alitoroka na kuzama kwenye geto la mgeni.
Alipofika hakutaka stori, ilikuwa ni hamu isiyo na kifani. Alimvamia mgeni. Siku hiyo hawakuwasha taa, ilikuwa ni mechi ya gizani. Mgeni alikuwa uchi wa mnyama na Zubeda naye alitupilia mbali vazi lake, wakaanza kupapasana. Mgeni aliamua kumwonyesha ufundi wake wa kucheza mwili wa kina dada. Alimpa ulimi wakaanza kudendeka, japo denda la Zubeda lilikuwa la kishamba shamba. Hakuwa mzoefu na maandalizi, alizoea kushikana shikana tu alafu imo. Siku ile mgeni alimuonyesha mapenzi ya tofauti. Alimuonyesha mapenzi yanafanyajwe. Alinyonya shingo yake, akalegea kama bakora, yani bakora ambayo tayari imemaliza kazi. Utalii aliofanya katika mbuga yake alimfanya aombe bakora mapema bila kupenda. Utamu ulizidi, akaona anachelewa kuchinjwa. Jamani mgeni, nichinje, nichinje, nichome unile, nimeiva baba. Wakati Zubeda anausubiri usiku kwa hamu ili akafaidi penzi la mgeni, kumbe shoga yake alikuwa na mawazo kama yake. Aliwaza amvamie mgeni kwenye kijumba chake amtege mpaka aingie kwenye 18 zake. Bila kujua, shoga yake naye alijimilikisha bakora ya mgeni. Usiku uliingia, Zahara akatoroka nyumbani kwao. Alianza safari ya kwenda kwa kina Zubeda. Hakuogopa giza kwa sababu alishazoea kutoroka usiku kwenda kwa bwanake. Alifika kwa kina Zubeda moja kwa moja akaelekea kwenye kijumba cha mgeni, lakini aliposogea kuna kitu kilimshtua. Sauti alizosikia zilimwaminisha kabisa mgeni yupo kwenye mechi. Aliposikiliza kwa ukaribu aligundua ni sauti ya shoga yake Zubeda. Shoga yangu jamani aridhiki, hataki wengine tule, kamganda mgeni kamfanya mume sasa. Zara alienda kucheza mechi lakini akajikuta amekuwa mgeni mtazamaji. Ilibidi akae asikilize kilio cha shoga yake akichapika ndani. Zubeda alishikwa akashikika, aliguswa sehemu ambazo hakuwahi kuguswa. Huyo ndo Luka, kijana wa mjini, alihakikisha anampa penzi linalostahili. Binti huyo kijijini aliutembeza ulimi wake kama nyoka anavyoteleza kwenye nyasi. Ah, tamu baba. Ah. Alilalamika Zubeda. Muda huo mgeni kapitisha kidole anapima oil, alikuta imejaa kweli kweli. Kidole cha mgeni kilimpa raha na kujikuta ana katika viuno kama amewekewa bakora ndani. Hakuwahi kuwaza kama kidole pia kiliweza kuleta utamu. Tena kikiwa chunguni kinaweza kugeuza mboga. Alijua kidole ni cha kuonjea chumvi tu kwenye bakuli mezani. Baada ya maandalizi mazuri, mgeni alishika bakora yake na kuizamisha pangoni taratibu. Zubeda aliipokea kwa sauti tamu ya puani iliyozidi kumsisimua mgeni. Baba, taratibu. Ah, ah. Mgeni alipokewa na joto kali lililosisimua na kushawishi kuizamisha bakora yote pangoni bila kujali ukubwa wake na pango la Zubeda. Usiweke yote jamani. Ah, tamu. Ah, ah. Kitendo cha kuwekewa bakora yote kilimpa utamu. Zubeda alijikuta mapema tu anavunja dafu lake huku akimkumbatia kwa nguvu mgeni. Utamu aliyoupata Zubeda uliamsha maumivu ya mechi ya jana. Alijikuta anajutia kuiruhusu bakora ya mgeni iguse goroli zake. Hali hii ilimfanya aanze kumwomba mgeni amalize haraka amwachie. Alisahau bao la mgeni ni gumu kuliko maelezo. Maliza, mwaga basi. Luka hakuwa na mpango wa kumwaga muda huo. Aliendelea kusukuma ngozi na kumpelekea moto Zubeda bila kujali mwenzake anaugulia maumivu. Zubeda alivumilia mpaka mgeni akamwaga bao lake moja tu, kisha alisimama. Siku hii ya kutaka bao tatu, moja lilimtosha. Luka kawaida yake akifanya mapenzi ni lazima apige bao tatu ndo aridhike. Kitendo cha Zubeda kuamka kilimshangaza. Unaenda wapi? Naenda kukojoa baba, narudi. Kukojoa gani tena jamani? Si tulikubaliana ni bao tatu. Narudi babe. Zubeda kusubiri ruhusa ya Luka. Alaka akachomoa na kutokomea. Alimwacha mgeni katika hali mbaya. Kiukweli hakushiba kabisa. Alijipa moyo huenda Zubeda atarudi kwa ajili ya kukata kiu yake. Alikaa kumsubiri na Zubeda alitoka moja kwa moja, alikimbilia ndani. Hakuwa na mkojo wala nini. Ilikuwa ni janja kumtoa kwenye mikono ya mgeni. Wakati Zubeda anatoka, Zara alimuona na alikuwa ameshikilia Vitu vyake mfukoni, yani mkononi. Alikuwa anasikilizia kesi yake na Luka ndani. Alimsubiri labda shoga yake angerudi kuendelea na mechi, lakini haikuwa hivyo. Zubeda alikuwa amekimbia mechi. Zahara alitabasamu akaamini sasa anaenda kupata mechi na mgeni. Akaenda kuendeleza pale shoga yake alipoishia. Taratibu alizama ndani na vile kulikuwa kuna giza ilikuwa ni ngumu kwa Luka kumshtukia. Alichokifanya baada ya kuingia tu, alivua nguo zake na kupanda kitandani. Umerudi? Aliuliza mgeni, lakini hakujibiwa. Badala yake alishangaa mkono unapapasa na kushika bakora yake, kisha ikawekwa mdomoni. Ufundi ule wa ghafla ulimchanganya sana Luka. Hakuamini kama Zubeda alikuwa mtundu kiasi kile. Wakati anatafakari utundu wa ghafla bila kujua yule si Zubeda ni Zahara, tayari alikuwa amekaliwa na bakora imeingizwa pangoni, kisha vilifuata viuno feni vilivyozidi kumchanganya akili mgeni. Shambulizi lile la kushtukiza lilimfanya apagawe. Mikono yake ikapeleka kwenye kifua ili ashike chuchu za Zubeda, lakini alishangaa kuona chuchu ngumu alafu zimesimama kuliko Zubeda. Hali ile ilimshtua, akajikuta anamsukuma pembeni, kisha aliwasha taa. Hakuamini alichokiona. Wanasema kila mtu ana utamu wake. Kitendo cha Zahara kuingilia mechi ya rafiki yake kulimfanya Luka ashtukie mchezo, maana Zubeda amekuwa machachari ghafla, amekuwa na viuno kama feni mbovu. Kwa hapo hakushtukiwa, ila baada ya kugusa kifuani aliona utofauti mkubwa. Chuchu za Zubeda zilikuwa laini na zimelala kidogo, tofauti na huyu ambaye alionekana chuchu zake ni ngumu, zimesimama zinachoma kama sindano. Hali ile ilimfanya aanze kuhisi sasa anafanya mapenzi na mtu mwingine kabisa. Alimsukuma pembeni akawasha taa. Mawazo yake yalikuwa sawa kabisa. Alikutana na sura ngeni ambayo hakuwahi kuiona kabla. Alikuwa binti mrembo haswa. Umbo lake lilikuwa tamu sana, hakuwa mwembamba wala hakuwa mnene sana. Kiuno chake kilimkumbusha yule mdudu anaitwa Dondola. Alitamani kumwogopa, lakini pia alitamani kumgusa. Mgeni alijikuta anajuta kuwasha taa, ni bora tu angeendelea kula utamu ule gizani. Uwe nani? Zahara ni kama alipata hofu, alijikunyata kama kifaranga kilichokosa mama. Nijibu, we nani? Ni rafiki yake Zubeda. Kwa mmepanga? Zahara kuwa na jinsi, alianza kumsimulia kila kitu kuhusu alivyomjua na sifa alizopewa na shoga yake. Baada ya kumaliza kumwambia, alikusanya nguo zake akataka kuzivaa, jambo ambalo mgeni hakukubaliana nalo. Mbona unavaa? Mgeni aliuliza swali ambalo lilikuwa gumu kwa Zahara. Haikuwa rahisi kumwacha binti mrembo kama yule aondoke bila kumpa dozi ya uhakika. Luka alimsogelea akamvutia kifuani binti yule. Chuchu zake zikamchoma kifuani na kumzidishia hisia. Kwani unataka nini binti? Lilikuwa swali la kijinga ambalo hata Zahara hakutaka kujibu. Zaidi alipeleka mkono taratibu na kushika bakora ya mgeni akaanza kuichua. Ndimi zao zilikutana, wakaanza kudendeka na kujikuta wamerudia tena kitandani, kwenye kitanda cha chuma. Kitanda cha chuma kiliwapokea kwa sauti ya kwichikwichi. Kuanzia hapo hakuna aliyeongea tena. Sauti zilizosikika zilikuwa ni za maaba, tena maaba ni uwe. Zahara sasa alijiachia na kumpa viuno vya uhakika mgeni. Mgeni naye alionyesha uhodari wake kwa kufanya mapenzi ya kupinduliwa pinduliwa. Tena alimpindua staili mbalimbali, japo moyoni alikiri yule binti ni moto wa kuotea mbali. Kulikucha, jogoo akawika, Lucas akajizoazoa mpaka zizini. Alikuwa na uchovu japo si sana. Penzi la Zahara lilimpa mechi ngumu sana, tofauti kabisa na Zubeda. Zahara aliondoka zake baada ya mechi akarudi kwao, japo alimwahidi mgeni atakuwa akimtembelea mara kwa mara. Mechi ya mgeni ilikuwa tamu sana. Aliamini kweli alistahili sifa zote alizoambiwa na shoga yake. Bao za mgeni ni za moto balaa. Luka alifika zizini kama kawaida akamkuta mama Zubeda. Alikuwa anakamua maziwa akiwa amekaa staili ile ile ya siku zote, staili ambayo huwa inamtamanisha sana. Alimeza mate japokuwa hakuwa na hisia kali kama jana yake. Mama Zube ni kama alijua Luka amefika pale, akazidisha kujibinua na kumpa hali mbaya Luka. Luka, funga zipo Luka, alijisemea Luka baada ya kuona anaanza kumtamani mama Zubeda, huku pia mabinti zake mpaka hapo alishapita na mmoja na mwingine ambaye ni Selina wana ahadi ya kwenda kuchezeana machungani. Mama, shikamoo. Oh, umefika kumbe. Njoo uendelee, mimi ngoja nikaandae chakula cha machungani. Wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Kitendo cha mama Zube kujikausha Yaani kuacha ile salamu ya Luka kulimfanya aanze kumfikiria kwa namna tofauti kabisa. Pepo la ngono lilishamvaa mgeni na sasa alijikuta anatamani kupita na kila mwanamke aliye mbele yake bila kujali ukubwa au udogo wake. Alishasahau kwamba yeye pale kahifadhiwa na kwamba hata alipotoka ni tamaa za mapenzi ndizo zilizomponza. Mama Zube aliamka na kuondoka huku nyuma mtikisiko wa makalio yake ulimweka pagumu sana Luka. Alijikuta anamtamani mke wa mzee Jomo. Alishasahau kabisa kuwa yuko Sumbawanga. Badala ya kumaliza kukamua maziwa, Mama Zube alirudi na kumpa taarifa zilizomsikitisha Luka. Leo utaenda na vijana wenzao, yani vijana wenzako, maana na wenyewe wanaenda kuchunga ng'ombe zao huko. Uwe makini, ng'ombe zisije zikachanganyana huko. Taarifa ile ilimpa simanzi Luka kwa sababu aliamini kamkosa Selina. Alikubali japo kishingo upande. Siku ile hakuwa na raha kabisa, akili yake ilikuwa ni kwa Selina tu. Alienda machungani akarudi jioni akiwa hoi. Moja kwa moja aliingia bafuni na kuoga, kisha aliingia zake ndani. Alienda kupumzika na akakumbuka kuna ng'ombe aliumia wakiwa machungani. Alitoka kwenda kumwangalia zizini ili kama ikiwezekana amtenge na wenzake. Aliingia zizini lakini ghafla akamwona Selina akiwa katikati ya zizi anachezea bakora ya ng'ombe tena. Alafu alikuwa hana habari. Hali ile ilimsikitisha sana kumwona binti mrembo kama yule anacheza na ng'ombe. Alimsogelea na kumshika bega. Selina alikurupuka kwa uoga. Hakuamini baada ya kumwona mgeni kasimama na kumwona kwa mara nyingine anachezea bakora ya ng'ombe. Kaka, unajua cha kufanya sio? Au nikaseme kwa mamako? Alisema Luka huku akitoa bakora yake kubwa nje. Selina alifumba macho. Wanasema jasiri yaache asili na tabia ya mtu ni kama ngozi, haibadiliki. Umbea ukimkaba kooni Zubeda na ulimkaba kweli kweli. Alitamani kueleza namna alivyokimbia kwenye mechi ya mgeni chumbani kwake. Hakuwa na mtu mwingine wa kumsimulia zaidi ya shoga yake Zura. Baada ya kumaliza shughuli zake za nyumbani, akaifunga safari mpaka kwao na rafiki yake. Alikutana na ukimya, akajua moja kwa moja wazazi wa Zura watakuwa wameenda shamba. Alimuita rafiki yake mara tatu, ndio akagundua yupo chumbani kwake. Shoga, kulikoni kulala mpaka saizi na nakujua wewe mida hii uko nje au tayari shem kaweka mjusi humo? Rafiki yake alimwangalia tu, lakini moyoni alijisemea, ungejua huu uchovu ni bao za mgeni wala hata usingesema. Vipi shoga, unaumwa? Aliuliza Zubeda. Shoga, hata sielewi. Yaani sijui nimelimishwa usiku, maana sio kwa uchovu, mwili wote unauma. Pole shoga, ungekunywa dawa. Ah, mi siumwi shoga, ni uchovu tu. Basi kama umwi shoga, nina ubuyu mwenzako. Embu ulete shoga yangu, ila uwe wa Zanzibar. Huo ndo mtramu, alisema Zahara huku anakaa kitako kumsikiliza. Ni kuhusu mgeni shoga. Usiniambie umeenda tena jana, alisema Zahara kama hajui kilichotokea. Na achaje shoga, ila nimekoma, maana huwezi kuamini jana nimekimbia mechi, kanipiga bao moja tu nikahisi nyonga inavunjika, na alivyojaaliwa yule kaka nikasema cha kufia nini? Mbona kukimbia? Yaani shoga yangu leo unakimbia utamu jamani. Shoga, hata asali ni tamu lakini ukiila sana ina kinai. Wewe angeniua yule kaka. Watu wanataka dozi, wewe unakimbia dozi. Ukizidisha dozi ni sumu, au hujui? Shoga yangu, inaonekana yule mgeni yani anaridhika akienda bao tatu. Maana moja hakuelewi, mbili hakuelewi, bora zingekuwa bao za chipsi mayai, ila sasa ni bao za miogo. Sijui zile ni miogo na mchuzi wa pweza. Zara alimsikiliza shoga yake ambaye alikuwa anampa story aliyoishuhudia kwa macho. Maana baada ye kupewa bao moja alikimbia. Yeye aliingia akazimalizia zile bao mbili na kukamilisha bao tatu za mgeni. Baada ya kusuuza roho yake kwa kumbea usafi kabisa, tena umbea wenye kiwango cha HD, Zubeda aliaga na kuondoka zake. Alimwacha shoga yake ananong'ona tu na kumng'onga kisogo. Huo ulikuwa udhaifu mkubwa wa Zubeda. Alikuwa hawezi kufanya siri na mtu. Kuna kipindi alishawasikilizia babake na mamake wakiwa wanalumbana, kisa tu tendo, akalichukua na kwenda kulibwaga kwa mashoga zake.
Selina aliinama chini akabaki anatetemeka kwa uoga. Kitendo cha mgeni kumtolea bakora kulimfanya aone aibu. Uoga ulimjaa kwa sababu hajawahi kuona bakora live kama vile. Luka alishajua nini cha kufanya. Aliushika mkono wa Selina akamshikisha kwenye bakora yake. Selina alikuwa anatetemeka kama kapigwa shoti. Shika hii, shika kama ile tu. Naogopa kaka. Shika usiogope. Shika na mimi nishike ya kwako. Giza na ng'ombe zikawafanya wasionekane kirahisi. Mikono ya mgeni ilikosa adabu, ikaanza kupapasa zile chuchu kwa umaridadi. Selina alisisimka na kuanza kuipapasa bakora ya mgeni bila hofu. Luka alipitisha mkono ndani ya sketi na kushika papuchi ya Selina ambaye alijikuta anashusha pumzi ndefu. Ah, kaka. Luka kuwa mzembe kiasi hicho, tayari alishajua mbuzi kafia kwa muuza supu. Alichofanya, alimsogeza na kumshikisha vizuri tu kwenye zizi. Alifunua sketi ya Selina na kukutana na chupi ambayo tayari alikuwa ameisogeza pembeni. Wowowo dogo laini la Selina lilimuongezea hisia. Alichofanya hakutaka kuchelewa, alijua ile mechi sio rasmi, muda wowote kinaweza kikanuka. Alishika bakora yake na kuanza kuitafuta vizuri sehemu ya pango la Selina. Hakujua kuwa pango lile halijawahi kumpata ghasia yoyote ile. Selina alikuwa bikra na sasa historia yake itaandikwa, nilitolewa bikra kwenye zizi la ng'ombe. Bakora ya mgeni ilibisha hodi ikakaribishwa na tatizo. Mgeni akawa mkubwa kuliko mlango. Alichokifanya mgeni ni kulazimisha kwa kutumia nguvu. Bakora ikapenya robo tu, Selina akaugulia maumivu. Inauma. Sauti ile kumfanya mgeni aache kufanya anachotaka, bado alizidi kusukuma ili bakora iingie hata nusu. Ah, we kaka, unamfanya nini mdogo wangu? Alisikika mtu akiongea. Walipoangalia walimwona Suzi ambaye ni mtoto wa tatu kuzaliwa akitoka Johari, ambaye alimfuatia Zubeda. Kwa umbea pia alikuwa anakimbizana na Zubeda. Walishtuka, Selina akajichomoa na kushusha sketi yake. Alikimbia akabaki Suzi na Luka walikuwa wanaangaliana. Selina alipogeuka kumwona dada yake alipata mshtuko mkubwa. Haraka alisimama, bakora ikatoka ikiwa na damu kiasi, sababu ilishaanza kuchana bikira yake. Alishusha sketi yake akatoka mbio na kumwachia kesi Luka ambaye alibaki ameduaa. Ni wazi ya kutegemea fumanizi lile. Mbio za Selina ziliishia chumbani, akajitupa kitandani. Maumivu yalikuwa makali na damu zilikuwa zinatoka japo hazikuwa nyingi. Kwa kuwa alikuwa anayejua madawa ya kienyeji sababu baba yake ni muuzaji, akaingia chumbani kwa mama yake ambaye alikuwa jikoni. Alitafuta madawa akajipaka, akachukua aliyokusudia na kunywa. Muda mfupi baadaye maumivu yalipungua sana na hata damu zilipungua kabisa. Aliingia chumbani akajilaza bado kuamini kama kweli amefanya mapenzi kwa mara ya kwanza, japokuwa ameonjeshwa, ila aliamini kabisa bikira yake imetoka. Kumbe inauma hivi. Da, sijui Dasuzi atanisema maskini, mi nimekwisha. Selina alibaki na hofu kwa sababu alichokifanya kikimfikia mama yake itakuwa ni ishu kubwa sana. Luka alibaki amesimama anaangaliana na Suzi. Alisahau hata kwamba hajapandisha suruali yake, bakora ilikuwa inaning'inia. Wewe, hebu funika ile dude lako, huoni aibu dude lote hilo unamuingizia mdogo wangu? Alisema kwa jazba Suzi. Lucas hakuwa na namna, aliinama akavuta suruali yake kisha akatoka nje ya zizi ili tu akaongee na Suzi, maana akisema ni ishu kubwa. Wewe, unaenda wapi? Ishia popo, unataka kunipa rushwa eh? Hizi taarifa lazima zimfikie mama. Ulikuja na kisura cha huruma hapa, kumbe ovyo muone mtu mzima ovyo mkosa haya wewe. Maneno yalimtoka Suzi, alionyeshwa kukera na kitendo cha kumkuta akimnyandua mdogo wake. Luka alidhani yanaongeleka, ila sasa alianza kuona ugumu uliokuwepo. Suzi hakuonekana mtu wa masiara kabisa. Unanilaumu bure, mdogo wako ametaka mwenyewe. Baada ya kuona mambo yamekuwa magumu, aliamua kumtwika mzigo wote Selina ili angalau apate huruma ya Suzi ambaye alionekana kuwa mbogo. Muongo wewe, mdogo wangu hana hayo mambo, umemlaghai wewe. Kweli Suzi, tena yani alinitishia tangu siku ile machungani kuwa nisipofanya naye tena atasema nilitaka kumbaka ili nifukuzwe. Naenda kumuuliza, ole wako aseme umemlazimisha, utalipia hili. Hii ni Sumbawanga, utarudi bila kende.
Suzi aliondoka kwa jazba na kumwacha Lucas kaduaa. Alijilaumu kwa kuendekeza hamu zake za kijinga. Mpaka hapo ni jibu la Selina ndo litakalomuokoa ama kummaliza. Hakufia kufukuzwa tena, bali alipokumbuka yupo Sumbawanga alichanganyikiwa. Alikaa chini, mawazo yakimtawala, tamaa ya ngono ilimponza. Aliwaza bora angeachana na Selina tu kuliko alichofanya. Zahara bado alikuwa amelala hata baada ya kupokea umbea wa shoga yake, umbea ambao naye alishiriki ndani yake. Mawazo yake yalikuwa kwa mgeni tu na aliwaza kama bao mbili zimemfanya vile, je, tatu itakuwaje? Ataamka kweli? Kama mbili zimenifanya hivi, je, hizo tatu itakuwaje? Ila lazima anipe bao tatu na mimi lazima nizipate bao tatu za mgeni. Akiwa kwenye mawazo yale, ghafla alikuja mpenzi wake ambaye ndiye yuko naye pale kijijini. Alipomuona kwanza alimdharau, akaangalia pembeni. Mpenzi, umelala mpaka saa hizi? Swali lile ni kama hakulisikia wala hakuwa na mpango wa kulijibu kabisa. Ndo kwanza akageuke pembeni kabisa. Alihisi kichefuchefu. Vipi Zahara, nimekuudhi? Niache bwana, najisikia vibaya. Umekuwaje kwani? Umesahau kwamba leo ni siku tuliyoahidiana kufanya mapenzi? Sijisikii. Kauli ile ilimkata maini yule kijana ambaye alishazoea siku ambayo wazazi wa Zahara wanaenda shamba, yeye anakuja kumtafuna binti Zahara vile apendavyo. Alishangaa sana kauli ya Zahara siku ile. Hakujua kwamba bao za mgeni zilimchanganya Zahara kiasi kwamba akaanza kumuona kama mchafuaji tu. Alimbembeleza lakini hakueleweka. Zahara alibana mapaja, hakusikia A wala B. Taratibu alijikongoja na kutokomea zake. Safari ya Suzi iliishia chumbani moja kwa moja. Alimkuta Selina kalala kajifunika shuka. Alimfunua shuka akionekana mwenye hasira kubwa. Selina naye alipatwa na hofu, alibaki anamwangalia dadake kwa hofu, tena akawa yuko na huruma zaidi yake, yaani hofu pamoja na huruma. Naomba uniambie ukweli, yule mgeni kakulazimisha au ulimlazimisha wewe? Hilo ndo swali ambalo Suzi alimuuliza mdogo wake Selina. Ni jibu la Selina ndo litakaloweza kumuokoa mgeni ambaye ni Luka au linaweza kumwangamiza. Lakini upande wa pili watu wameshaona kama vile wapenzi wao hawana maana, bali mgeni ndo mwanaume kamili. Zahara anaanza kumdharau mpenzi wake wa kijijini ambaye ndo siku zote anamkuna pale anapokuwa anawashwa. Kwa kweli kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kusemaga dudu mtaji. Sasa hapa ndo nimeyashuhudia. Kumradhi, ashakumu si matusi, nimeongea tu. Nisio mwingi wa maneno. Tukutane kwenye sehemu inayofuata ya simulizi yetu. Kumbuka hapa ndugu yetu anapewa historia. Kwa nini kwenye hichi kijiji mgeni hathaminiki na mgeni hakaribishwi? Kumbuka mimi naitwa Karen Steve ambaye inapatikana kwa simu namba 0621 31 60 26. Mimi na wewe tukutane baadaye. Bye.